Are not out of this blame.
Na familia moja katika mtaa wa Kiandutu mjini Thika, kaunti ya Kiambu, sasa inataka majibu kutoka kwa hospitali ya rufaa ya Thika kuhusiana na kifo tata cha mwana wao ambaye anadaiwa kuzaliwa akiwa amefariki kabla ya mamake kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi pasi na taarifa kamilifu. Wakazi ambao walijawa na ghadhabu walifanya maandamano wakitaka usimamizi wa hospitali hiyo kumkabidhi baba mzazi mwili wa mwanawe ili kuthibitisha iwapo kweli alifariki. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho Mathuva na taarifa hiyo.
Hawa ni wakazi wa mtaa wa Kiandutu mjini Thika wakishinikiza kupata majibu kutoka kwa usimamizi wa hospitali hii ya rufaa. Mmoja wao amearifiwa kwamba mkewe aliyelazwa Ijumaa wiki jana kwa huduma ya kujifungua alifanyiwa upasuaji, ila mtoto akazaliwa akiwa amefariki.
Mimi sitoki hapa kabla sijajua.
Anasema taarifa ya hospitali hiyo hata hivyo ingali na dukuduku.
Kakuja Jumamosi asubuhi sikuruhusiwa kuingia. Saa 7 sikuruhusiwa kuingia. Jioni sikuruhusiwa kuingia. Jumapili vile vile masaa yote. On Monday asubuhi nikaja nikaingia. Lakini kuingia nikakuta bibi, sikukuta mtoto. Kumuuliza hana fahamu. Kufuatilia kwa daktari, mimi nakaa kama naongeleshwa rude. Mimi nikaenda. Kukuja saa 7 na wenye tulikuja na wao kupeleleza, nikiuliza daktari wa maternity ananirudisha theater. Nikienda theater narudishwa maternity.
Alifanya makosa juu hakumpigia bwana yake amwambie bibi yako amepata mtoto akiwa amefia kwa tumbo, na kwa hivyo bibi yako wako, lakini mtoto ameaga. Hawakumwambia, alijua madi na ni kuingia kwa lazima kwa geti juu alikuwa karibu kupigana na soja.
Usimamizi wa hospitali hii ukilaumiwa kwa kile wanachokitaja kama mapuuza, wakisisitiza wanataka kuona mwili wa mtoto mmoja wao ili kuthibitisha kwamba alifariki. Kulingana na msimamizi wa kituo hiki Daktari Jesse Ngugi, mtoto huyo alizaliwa akiwa amefariki na kwamba mwili wake uko katika hifadhi ya maiti mumuhumu hospitalini.
She developed some very high fever, was examined by the doctors and found that she required to be reoperated. So she was again taken to theater for a reoperation.
Sijaipata daktari ambaye atanieleza alizaa mtoto ama alizaa mbuzi. Kama ni maiti yangu ndio nilikuwa na demand. Nifanywe DNA nayo haki yangu ipatikane. Kwani mimi sina haki yangu?
Mambo ilichange, walimpea dawa ile ya kuua mwili yote, na siku hizi kama ni mkono unakatwa, unadungwa hiyo mkono, kwa hivyo inakatwa ukiona.
Kumekuwepo na madai ya utepetevu katika hospitali hii na hususan kwa akina mama wanaotafuta huduma za kujifungua. Maina sasa anatumai atapata haki ya mwanaye na mkewe kupata afueni hivi karibuni. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Na wanakijiji cha